Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana imetokana na moja kati ya vitu ambavyo amezungumza. Huyu hapa ni presenter kutoka pale katika media ya Wasafi TV. Ni kama vile kwa namna moja au nyingine ameikana kauli yake yeye mwenyewe ambayo alishawahi kuizungumza hapo zamani kipindi alipokuwa amefukuzwa kazi pale Clouds Media Group. Yani huyu hapa si mwingine bali ni Diva the Boss. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Diva bwana alikuwa anafanya kazi Clouds kwa muda mrefu sana katika kile kipindi cha jioni, kipindi cha usiku yani cha mahaba, lakini amefanya kazi hapo kwa muda mrefu sana, na hapo ndipo ambapo alipopata umaarufu wake, ilikuwa ni pale pale Clouds TV, sorry Clouds FM. So baada ya Diva bwana, kuna vitu vilitokea, na moja kati ya sababu ambazo zilimfanya Diva aache kazi pale Clouds ilikuwa ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna ugomvi kati yake yeye na Alikiba. Ugomvi uliopo kati yake yeye na Alikiba ukasababisha mambo mazito sana yakaanza kuibuka. Ilikuwa kama mzaa, ni kwamba Diva bwana alivujisha conversation kwamba Alikiba alikuwa akimtongoza na vitu vingine kama hivyo, and then baadaye sasa ni kwamba alikuwa kwa kipindi hicho alikuwa anamkubali sana Alikiba, alafu anamkandia sana Diamond Platnumz. Nadhani tunakumbuka hicho kitu. Ilikuwa ni kipindi ambapo Diva alikuwa anamkandia sana Diamond kwa kila kitu ambacho anachokifanya Diamond. Diva alikuwa anamsema vibaya kiasi kwamba Diamond alichukia, ikabidi mpaka afungue kesi, akaenda kumfungulia mashtaka Diva na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku alikuja akasamehe. Yani Diamond alifungua kesi kumshitaki Diva kwa vitu ambavyo alikuwa anamsema huko mitandaoni. Sasa baada ya yote hayo kutokea ni kwamba akaja akagombana na Alikiba. Ukiachana hiyo issue ya kugombana na Alikiba, kama unakumbuka vizuri katika ile miaka 10 ya Diamond Platnumz, kuna kipindi Diamond alifanya interview akiwa na waandishi wa habari katika treni wakati anarudi Dar es Salaam baada ya kusherehekea sherehe hiyo ya miaka 10 ya Diamond Platnumz kule Kigoma. Wakati anarudi bwana, ni kwamba moja kwa moja akazungumza na waandishi wa habari na akatoa sababu ambayo inasababisha Diva ale aanze kumchukia Diamond na kuleta ugomvi na vitu vingine kama hivyo. Sababu ilikuwa ni kwamba Diva bwana alikuwa alisuggest kipindi, alikuwa anaomba nafasi ya kwenda kufanya kipindi pale Wasafi, na kilikuwa ni kipindi cha jioni, yani kile kipindi ambacho alichokuwa anakifanya kule Clouds akifanye pale Wasafi. Sasa kutokana na hilo basi moja kwa moja ikaleta utata. Ikaleta utata tena wa hali ya juu baada ya Diamond Platnumz kuvujisha hiyo siri kwamba Diva alikuwa anaomba kufanya kazi pale Wasafi, wakati huo alikuwa anafanya kazi kule Clouds. Hiyo ikasababisha kutokuwepo kwa uaminifu na watu ambao wanafanya kazi nao Diva kwa kipindi hicho kule Clouds. Yani kulikuwa kuna mazingira magumu ya yeye kufanya kazi na wafanyakazi wengizie wa pale Clouds. Sasa ikabidi aache kazi Clouds, na moja kwa moja bwana Diva akaenda akawa akadai kwamba hataki tena kuajiriwa, anataka aanzishe brand yake yeye mwenyewe. Lakini hiyo haikuchukua muda, tukaona baada ya muda kidogo tu tukamwona ameachana na brand yake na amerudi pale Clouds. Akarudi pale Wasafi sasa. Ghafla tu, na ilikuwa ni bonge moja la surprise na watu wengi sana walishangaa. Ghafla tu Diva akaanza kumsifia Diamond, mwisho wa siku akarudi kazini na this time around akawa anafanya kazi pale Wasafi, na mpaka leo Diva bwana anafanya kazi Wasafi. Lakini kwa kipindi hicho sasa, baada ya kugombana na Alikiba way back, akawa anamfagilia HARMONIZE. Alikuwa anamfagilia HARMONIZE na akawa anadai kwamba HARMONIZE ndiye msanii namba moja. Yani HARMONIZE ndiye msanii namba moja Tanzania. At that time alikuwa ameshagombana na Alikiba, na Alikiba akamtunga jina akasema, akawa anamuita Diva Kigagula. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba mwisho wa siku sasa tukamwona Diva akawa anamfagilia HARMONIZE, and then baada ya kwenda kufanya kazi Wasafi tukamwona akawa kimya, amfagilii mtu zaidi ya Diamond Platnumz, akawa anamsifia sana. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba this time around ni kwamba Diva bwana alipata nafasi ya kwenda kwenye kipindi kingine pale pale Wasafi ambapo kinakwenda kwa jina la Big Sunday Live ambao kinaruka siku za Jumapili jioni live kabisa kupitia televisheni ya Wasafi TV. Sasa katika kipindi hicho bwana ni kwamba Diva bwana alipewa nafasi, kuna ile picture challenge. Yani kuna kuwepo na picha alafu unaulizwa swali unajibu kutokana na zile picha ambazo zinaonekana pale katika screen.
Sasa katika kipindi hicho cha Big Sunday Live bwana, ni kwamba kulikuwa kuna picha nyingi, lakini mwisho wa siku bwana kuna picha mbili zikawekwa pale kwenye screen, ambapo moja ilikuwa ni ya HARMONIZE Konde Boy na nyingine ilikuwa ni ya Alikiba. Alikiba tunafahamu kwamba alishatibuana na Diva, yani Diva aligombana na Alikiba, lakini HARMONIZE hatujawahi kuona wakiwa wamegombana. Lakini kwa vile pale sasa hivi yuko Wasafi, anafanya kazi Wasafi, akamkana HARMONIZE, na ambapo akadai kwamba ngoma za HARMONIZE yeye asikilizaji kabisa. Lakini kumbukwe tu Diva mwenyewe alishawahi kufunguka kwamba msanii namba moja Tanzania ni HARMONIZE Konde Boy. Sasa kama unakumbuka vizuri bwana, ushahidi hauko mbali. Ushahidi wala hauko mbali. H Baba juzi tu aliposti hiyo video ikiwa inamuonyesha Diva the Boss akiwa anamsifia HARMONIZE kwamba yeye HARMONIZE ndiye msanii namba moja hapa Tanzania. And then ghafla tunashangaa leo bwana, Diva tena huyo huyo anasema kwamba yeye asikilizaji kabisa ngoma za HARMONIZE. Hebu msikilize kwanza hapa Diva mwenyewe alivyokuwa anamsifia HARMONIZE, alafu pia utamsikiliza tena Diva akiwa anamkandia HARMONIZE. Hebu sikiliza kwanza hapa alivyokuwa anamsifia HARMONIZE Konde Boy. Huyu hapa ni Diva.
Nampongeza sana, nampongeza sana. Huwezi kuamini HARMONIZE ndo msanii namba 1 sasa hivi Tanzania. Mimi ndo nimesema according to Diva the Boss. Nampongeza sana. Huwezi kuamini HARMONIZE ndo msanii namba 1 sasa hivi Tanzania. Mimi ndo nimesema according to Diva the Boss.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Diva akidai kwamba HARMONIZE bwana ndo msanii namba moja Tanzania according to yeye. Lakini sio hivyo tu, alisikika tena katika media nyingine akiwa anamsifia tena HARMONIZE kwa mara nyingine. Hebu msikilize hapa.
Nilisemaga msanii wangu namba 1 ni HARMONIZE. Narudia tena, he's my number one artist in East Africa.
Nipe top 5 yako sasa.
Top.
Huyo ni Diva alikuwa anasema kwamba msanii namba moja kwake yeye ni HARMONIZE. Hebu msikilize tena.
Nilisemaga msanii wangu namba 1 ni HARMONIZE. Narudia tena, he's my number one artist in East Africa.
Nipe top 5.
Yeah, so ukiachana na hilo sasa, jana katika kipindi cha Big Sunday Live aliulizwa kati ya HARMONIZE na Alikiba, je, ni yupi ambaye unamsikiliza sana? Akasema kwamba yeye HARMONIZE hamsikilizaji kabisa. Hii ni kwa sababu anafanya kazi Wasafi. Sasa hatujajua kwamba imekuwaje. Hebu msikilize hapa Diva alivyogeuka ghafla.
HARMONIZE, Alikiba. Kuna yoyote kati ya hao?
Bwana.
Yoyote kati ya hao ambao hausikii mziki wake?
Ambaye sisikilizi muziki wake.
Yeah.
HARMONIZE simsikilizi kabisa.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya Diva the Boss kwamba anadai kwamba HARMONIZE hamsikilizi kabisa.
Na
So hicho ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana leo katika mitandao ya kijamii huko Instagram bwana, watu wamelipuka na wameanza kushangaa bwana, imekuwaje huyu mbona kigeugeu, mara huku mara huku, hatunashindwa kumuelewa, hana msimamo. Watu wamekuja kuweka maoni yao mengi. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anasema kwamba anaitwa Laito Kiando amesema kwamba bwana anazingua huyo dada. Kuna mtu mwingine anasema bwana anatetea ugali huyo, alete mdomo apigwe juu kama si chini. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kwani anamuongezea nini akwende huko. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kwani kutomsikiliza Hamo, usipomsikiliza Hamo anakosa nini? Kuna mwingine bwana hapa mwingine anaitwa Saumu Hamisi 4 amesema kwamba bwana na shombe lake alivokosa amesema kwamba na shombe lake alivyokosa makalio na domo lake lile kama nyama kama nyanya mzee. Diva ni mpumbavu sana. Na kuna mtu mwingine anasema kwani sisi tuna habari naye au? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine bwana, mashavu ya Diva na mahali anayotaka ni milioni ni vitu tofauti. Wewe amesema kwamba mashavu ya Diva na mahali anayotaka ni vitu tofauti. Yaani hapa amekandia mishavu ya Diva the Boss. Na kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kesi Karisa anasema kwamba bwana kwani yeye mwenyewe anataka yani yeye mwenyewe alivyokaa utadhani mbuzi imeketi hii shepu jamani, alafu akacheka sana. Yani kuna watu hapo wanakandia shepu ya Diva. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo, na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.